Basi bwana, muda ulipofika ilibidi jamaa asoge mezani kwa ajili ya kujipatia chakula. Baada ya kufika mezani, anashangaa Mati anamletea chakula cha mama ntilie, anamwambia kwa nini kila siku umekuwa unanichukulia vyakula vya mama ntilie? Kwani mchana kutwa ulikuwa unafanya kazi gani? Akamwambia ah, nilienda shopping. Ina maana unajali shopping kuliko kuangalia mumeo anakula kitu gani? Yaani wewe kazi yako ni nini kwenye hii nyumba? Unashindwa kuplay part yako. Tunakuja huku bana, baada ya Edna kulala siku nyingi hapa site bila watu kujua, hatimaye leo watu wamemgundua kwamba Edna kumbe huwa analala hapa, wakaja kumkurupua bwana. Edna anakurupuka kutoka kwenye usingizi mzito, anamkuta bosi pamoja na watu wengine wamemzunguka. Bosi akamaindi akaondoka. Edna anashangaa, Mungu wangu, leo nimetoa boko gani? Ameshazoea kuamka alfajiri, lakini leo anashangaa amepitiliza. Basi bosi alitoka nje kwa jazba na akaanza kumfokea injinia. Umenikosea sana injinia, nilikuambia huyu mwanamke sitaki kumuona kwenye saiti yangu na ukaniahidi utamfukuza. Sasa inakuwaje leo nimemkuta hapa amelala? Watu watanionaje wakija kukuta mfanyakazi wangu analala katika site, alafu ni mtoto wa kike eh? Injinia akaanza kujitetea akamwambia, I swear to God boss, mimi sijui kama huyu mwanamke analala hapa na wala sijawahi kugundua hili, ndio kwanza naliona leo. Boss akamwambia, naomba ulichukulie uangalizi hili mara moja. Injinia akaona huyu mtoto ananitania, mbona anataka kucheza na kibarua changu? Ni nani amemruhusu alale ili eneo? Akamuita Edna nje kwa hasira na akaanza kumfokea, nani amekuruhusu ulale katika hili eneo? Mimi nilikupa kazi ufanye au nilikupa nyumba ya kulala? Nilikuajiri hapa kwa ajili ya kufanya kazi ili usolve mambo yako, sikukuajiri hapa ili utafute sehemu ya kulala. Edna alimuomba sana msamaha, nisamehe, najua nimekukosea. Kukosea wapi? Umeona sasa mwenye nyumba amekasirika. Eh? Unataka ucheze na kazi yangu, unacheza na kibarua changu eh? Hebu naomba uniambie aliyekupa ruhusa kulala humu ndani ni nani? Eh? Hii sio nyumba ya kulala, hii ni sehemu ya kazi, na ndio maana unaona kila mtu anafanya kazi, ikifika muda anaondoka. Naomba uniambie ni muda gani umelala katika hili jengo? Edna akamwambia nimelala tangu siku ya kwanza nimeanza kufanya kazi. Injinia akashangaa, he? Toka siku ya kwanza nimekuajiri wewe ndio umepata humu pa kulala? Eh, Mungu wangu, ona sasa nini unafanya? Eh? Ina maana vipi kuhusu wazazi wako? Vipi kuhusu familia yako? Ina maana wewe huna pa kulala mpaka uje ulale humu? Injinia alifoka sana, wewe ni mtoto wa kike na kwa nini unalala nje? Hebu nipe sababu ya wewe kulala nje. Huna ndugu?